Unaweza ukasema timu ina ubora labda kwa sababu tu inapata matokeo ama pointi tatu muhimu kwenye mchezo husika, Wilson Oruma. Lakini ukitazama timu kama Simba ama club kama Simba ambayo ina mashindano ya kimataifa mbele na namna ambavyo wanacheza, unaweza ukapata mashaka sana, kwa sababu kama unafikiwa sana alafu mwisho wa siku unapata sawa points tatu, lakini unaruhusu sana kufikiwa na mpinzani, hiyo inaweza ikawa na shida, kwa sababu hapo umekutana na JKT Tanzania, sio Wydad, sio timu nyingine kubwa ambazo huenda unaweza kukutana nazo kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana watu wanalizungumza sana hili la Simba kutoonekana kwamba wanacheza vizuri.
Ya, na Simba wanavuja.
Wanavuja.
Ni Simba wanavuja. Ni hicho ndo yani kauli yes, yani chujio au kama pakacha.
Yani kama chujio. Do. Hivi pakacha ni nini?
Ndio linakuwa nafuu kwa mchukuzi sasa. Mpaka cheki kivuja inakuwa nafuu kwa mchukuzi.
Oh, pazito.
Umeelewa? Mnyama Simba nafuu
Eti kuvuja kwa pakacha nafuu
Nafuu kwa
kwa mchukuzi.
kwa mchukuzi.
mchukuzi. Ndio kama ile sasa.
Kwa hiyo mnyama Simba anavuja. Mnyama Simba anavuja, na kuvuja huko maana yake ni kwamba Simba anatoa nafasi nyingi sana, anaruhusu nafasi nyingi sana kwa timu pinzani.
Kucheza na maeneo ya hatari zaidi.
Yes, anampa nafasi mpinzani nafasi nyingi sana za kufunga. Umeelewa? Tulikuwa tumezungumza hapa kwenye mechi dhidi ya Azam FC, tukasema mpaka half time kama Prince Mpumelelo Dube angekuwa clinical enough, alikuwa anakwenda half time akiwa amefunga hat-trick. Unaelewa?
Ndio.
Jambo hilo hilo tunazungumza kwenye mechi ya jana. Kama JKT ungekuwa clinical enough, maana yake ni kwamba ile mechi ilikuwa inaisha 4-1, yani 4 JKT Simba 1. Sawa. Unaangalia nafasi ambayo ameipoteza bwana mdogo Najim Magulu, ilikuwa very clear cut chance.
Najim Magulul.
Nafasi ya kwanza kabisa kwenye mchezo walitengeneza JKT.
JKT.
Magulu 1v1 na Ayub anakosa nafasi. Angalia nafasi ambayo alipoteza Ismail Azizi Kada
Mato Anthony, Azizi Kada
Kadha.
1v1 na goalkeeper.
na goalkeeper. Big chances zile, big chances.
Tena wakati mwingine goalkeeper kashamrahisishia maamuzi. Yaani goalkeeper yuko chini tayari, una wewe unapiga pale pale wakati goalkeeper yuko chini.
Pale pale alipo.
Una option tu ya kurobo mpira kidogo juu, mpira unaingia kwenye wavu.
Yeah,
Hiyo sasa ni aina ya timu ambayo imekutana na
Yes,
uwezo wa mtu sasa, maana
yes.
uwezo wa mtu.
kwa mtu sasa akapata
Uwezo wa mtu.
Yes.
nafasi.
Kuna nafasi ambayo alipata pia bwana mdogo Bryson Fulbeki.
Fullback yule
Umeelewa? Sehemu ya kufunga tu kidogo, yeye akataka kuua nyoka. So nafasi kwa JKT zilikuwa ni nyingi, na ukabaji wa Simba iko nyakati unaweza kusema ni kama wamemwachia Mungu. Yaani unajua ile sasa kwamba sasa bwana sisi hatuwezi kufanya. Kwa hiyo sehemu iliyobakia tumwachie Mungu
acha liende tu.
Tumwachia.
tuone kama watafunga. Na kweli kwa mfano hizi mechi kwa mfano hizi mechi ambazo tunazungumza, mechi hiyo ya jana Mwenyezi Mungu amewasaidia, JKT hawajafunga.
Liwalo na liwe. Na hata ile ya Geita kulikuwa na incident kama hizi hizi.
Mechi ya Geita, mechi ya Azam, wamemwomba Mwenyezi Mungu awasaidie kwenye kukaba.
Azam.
Kweli Mwenyezi Mungu amewasaidia. Magoli hawajafungwa. Sasa ziko mechi ambazo
Hali inaweza
Mungu atakuwa upande wa timu nyingine. Yaani zile nafasi zote ambazo watazipata wataweka kwenye wavu.
Ndio. Sasa Wilson, labda hapo tatizo liko wapi kwenye Simba namna wanavyocheza, tatizo liko wapi?
Eneo la kwanza ambalo naona kama lina changamoto ni mstari wa kwanza kudefend. Na nyakati zote nilikuwa namuona hata kocha Benchika pale kwenye benchi. Yaani akasema huyu kama kuna mtu atamsogelea karibu anaweza akampunch. Kwa sababu wakati wote Wema Sadoki na Edson Katanga walivyokuwa wanaanza mashambulizi, walikuwa wanasogea na mpira tu kiurahisi, yaani kilaini mpaka katikati ya kiwanja. Mwishoni nilikuwa namuona hata Edson Katanga alikuwa ndo kama namba 9 wa JKT. Yaani yuko mbele wala hana shida yoyote yani. Umeelewa? Na unamuona Benchika pale kwenye benchi alikuwa ana mind, anamfokea Che Malone, anafoka kwa
Atulie.
Kennedy.
Kennedy, ule mstari wa mbele anamfokea Chama, anamfokea Saido, anamfokea Kibu Dennis. Kwa sababu kwenye modern football unasema mstari wa kwanza kulinda ni eneo la kushambulia.
ya kushambulia.
Umeelewa? Sasa ule mstari wa kwanza ukishindikana, unaona una retreat, unarudi katikati mpaka timu inarudi deep kabisa kwenye uso wa goli.
Sawa.
So sehemu ya kwanza ni hao watu wa mstari wa kwanza wa kujilinda. Sehemu ya pili,
Alafu kuna hiyo sehemu ya pili sasa alitutumia.
Katika mchezo wa jana kuna kijana yule Zabona Mayombya kafunga goli mbili, ka assist moja na aliwasha moto pia hata mechi ya Yanga
Ndio.
Mechi ya Yanga ubora mkubwa.
ambayo alisukumwa ile ndani ya box na Mwamnyeto, lakini mwamuzi tutakuja baadaye kusikia kuangalia kwenye zile adhabu na nini, lakini amefutiwa ile Zabona Mayombya.
Na ndo tumeshaanza hapo hapo. Tuna dakika 4 hapa nyingi kabisa za kuangalia hizi adhabu ambazo zilitolewa hiyo jana na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB.
Sasa tuanzie naam. Ndio.
Sasa kwa uchache tu kipitia hapa, kuna mechi ya Tanzania Prisons na Young Africans. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake watatu kuonekana kwenye eneo la vyumba vya kuvalia kuelekea mchezo huo. Lakini pia klabu ya Tanzania Prisons imetozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake wa akiba kupitia dirishani baada ya kutumia mlango wakati wakielekea kwenye eneo la kuchezea dakika chache tu. Lakini pia mchezaji Jeremiah Juma wa klabu ya Tanzania Prisons amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mlinzi wa klabu ya Young Africans Kwasi Yao katika mchezo huo. Lakini adhabu hii imezingatiwa kwa kanuni hiyo ambayo imetajwa hapo. Mchezaji Zabona ambaye umemtaja Mayombya amefutiwa adhabu ya kadi ya pili ya manjano iliyozaa kadi nyekundu aliyoonyeshwa katika mchezo tajwa hapo juu.
Ndio.
Lakini pia ukija kwenye mechi ya Tabora na Simba, pia Simba imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kwa dakika 20 kufika kwenye kikao cha kitaalam cha maandalizi na utaratibu wa mchezo huo. Lakini klabu ya Simba imetozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake ambao wametambuliwa kwa msaada wa picha jongeo zilizosambaa mtandaoni kuonekana wakimwaga vitu vyenye asili ya unga. Yani aisee, hatari sana. Ukija kwenye mechi ya Young Africans na Mashujaa, pia mchezaji Kibwana Shomari wa klabu ya Young Africans ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akiondoa taulo la mlinda mlango wa klabu ya Mashujaa. Ili tukio pia lilitembea sana mtandaoni, tuliona. Klabu ya Mashujaa yenyewe pia imetozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake wanne kuonekana wakiingia kwenye chumba cha kuvalia. Yani ukiendelea kusoma hizi adhabu ni ulozi, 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 kwisha kazi.
Ulozi, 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 ulozi
Yani
Yaani
kabisa, ulozi.
ulozi.
mimi acha niishie hapo maana nishachoka kupitia dirishani.
ligi
Na shida
kuu ya ulozi Tanzania bara.
Mara taulo, mara sijui unga,
Mara taulo, mara unga.
Ligi kuu ya ulozi Tanzania bara.
mara watu wanaruka, wachezaji wa timu wanapita dirishani.
Watu wanapita
dirishani.
Yaani
dirishani.
Sio tu wachezaji wa timu ambayo ina mamlaka ya kucontrol wezi kwa maana ya magereza, alafu wewe unaruka dirisha
Magereza, Nao wanapita dirishani. Unaona kazi hiyo.
Unajua hii ni level kubwa kabisa ya utovu wa nidhamu. Yaani wachezaji wanapita dirishani.
Unajua yaani ukizipitia hizi adhabu mpaka unachoka.
Umeshaingia vyumbani, umeshakaguliwa, sasa unakwenda uwanjani unapitia dirishani.
Yaani ulozi, ulozi, ulozi.
Alafu usema wengine na wahalifu, alafu na wewe tena
alafu unadili na wahalifu.
Hayo mazito haya.
sio kweli.
Sasa ulozi wanataka kutubadilishia jina la ligi yetu.
Ni hatari.
Ligi kuu ya ulozi Tanzania bara.
Serious, ligi kuu ya
Kabisa,
Unadhani
ulozi.
kabisa, kabisa.
labda Tunu kuna haja ya adhabu zisiwe hizi tena ili angalau ili jambo likabiliwe.
Mtu anafanya haya milioni.
Iwe ishushwe daraja au ili kukomesha ulozi.
Kwa hiyo sasa kwa tufanye shilingi ngapi?
Tushushe timu daraja.
Sio kwenye bei bwana. Huku kwenye pesa huku tutoke.
Watu washushe timu daraja, tutoke kwenye pesa.
Kuwe na adhabu nyingine kali.
Yaani bwana wewe, mtu akionekana na husika na masuala ya ushirikina, ishuke daraja.
Sasa ulozi, eneo ulozi huwezi kumshusha mtu daraja bwana.
Maana tumekubaliana nao.
Sasa ndio tunafuata kanuni.
Maana watu wanalipa tu mizigo.
Jamani, mimi niwaambie wenzangu kwenye swala la ulozi, kuna timu
Mizigo inalipwa tu.
Haiwezi kuisha.
mimi naifahamu ina bajeti ya ulozi. Kuna timu kila mechi inayocheza lazima wako wataalamu. Kila mechi inayocheza kuna wataalamu. Sasa fikia hiyo level ambayo tumefikia, watu wanaweka mpaka budget.
Mse.
Wewe unategemea nini sasa?
Sasa kama
Budget ya Njukuti.
Jukuti. Sasa kama ni sehemu ya utamaduni wetu, tuachane nao, tukubaliane nayo.
Tuendelee.
Hakuna faini wala nini.
Ya, na unajua sasa hivi ni kama bodi ya ligi. Yaani wana uhakika wa kulipa mishahara kupitia ulozi.
Wana uhakika. Wana uhakika.
Ulozi
Kuna milioni ngapi zimepatikana?
Hebu hesabu hizo pesa hapo.
Zinapatikana.
Milioni nyingi.
Na suluhu itakuwa nini?
Milioni 1, 2, 3,
Maanake tafute suluhu.
Ni nyingi.
4, 5, 6, 7. Milioni 10 na, yani unapiga pesa milioni 10 na.
Yeah.
Sasa milioni 10 na.
Ndio sasa kwa mwenendo huo, kwa sababu swala hili kwanza tuondolee haiba yetu, lakini pia kuonekana tuko na dunia namna ya pekee yetu.
No.
Sasa kama linatufurahisha tufute liwepo tu, lakini kama tunataka tuliondoa inaonekana adhabu hazitoshi.
Ndio.
Kwa sababu watu wanafanya wazi wazi, yani hawaogopi tena. Kwa hiyo limeshakuwa jambo la kawaida.
Na ujue jambo ni zito kama yale tu ya uwanjani vile, huko majumbani kukoje?
Imagine ambapo hatuvioni, ambapo hawarekodiwi.
Uwanjani vile, huko majumbani, kwenye siasa na maeneo mengine si hatari.
Inakuwa ni mtihani sana.
Hata sasa kwani mimi ngoja. Kwani ulozi unasaidia?
Pengine.
Abdurazak Majid atakuja kutusaidia.